Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Karibu katika somo letu la mfululizo linakwenda kwa jina la Walking in Victory, kutembea katika ushindi. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema ushindi kabla ya safari kuanza. Unaanzaje kushinda kabla safari haijaanza? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya 57 anasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kumbe huu ushindi ambao tunaongelea lazima Yesu Kristo ahusike. Yesu Kristo ndo awe njia ili mwisho wa siku Mungu ndo apewe shukrani kwa ajili ya mtembo wetu. Naipenda habari ya Yusufu. Yusufu Mwanzo 37 aliyekuwa anaongea kuhusu habari za ndoto zake. Aliwasihi akawaambia ndugu zake, tafadhali nisikilizeni, nimeota ndoto. Na ndoto hiyo ilikuwa namna hii. Akaelezea jinsi ambavyo ndoto yake ilikuwa kwamba miganda ya ndugu zake iliangukia kwanza mganda wake uliokuwa umesimama. Cha kwanza walikasirika. Ndugu zake Yusufu kuanzia mwanzo walikuwa wanamchukia. Lakini alipokuja kwa habari ya ndoto yake walizidi kumchukia. Biblia inaandika mstari wa 8, walizidi kumchukia kwa ndoto yake hiyo, lakini pia kwa maneno yake. Sasa Yusufu alikuwa anaongea maneno gani? Yusufu alikuwa anaongea maneno yaliyokuwa yanaashiria ni mtu ambaye anaanza kutembea kwenye ushindi. Alikuwa anaongea maneno ambayo yanaonyesha kwamba huyu mtu kabla safari yake haijaanza, huyu mtu ni mshindi tayari. Baba yake na mama yake alipopeleka ndoto ya pili, alimuuliza, kwa hiyo unamaanisha mimi na mama yako tutakusujudia hadi nchi? Yaani wakawa hawaamini. Kilichompelekea achukiwe sana ni maneno yake, ni huu ushindi aliokuwa anautamka kabla hajaanza safari. Alikuwa na miaka 17 pekee, lakini katika ile ile alianza kuongea kwamba kila anapoamka, kila anapolala, anaongelea ule ushindi ambao alishauona. Ili mtu ashinde lazima awe na maono kwanza. Maono ni ile picha ambayo anaiona yote, ambayo safari yake inapaswa iwe, au jinsi ambavyo anaona hii safari itakuwa mpaka mwisho. Kwa hiyo Yusufu yeye aliona jinsi ambavyo sio tena miganda, sio nyota 11 pamoja na mwezi na jua. Aliona jinsi ambavyo ndugu zake pamoja na baba na mama wanaanguka chini yake. Ile ndoto yake, ile picha nzima aliyokuwa nayo ndio ilikuwa inampa ujasiri wa kuendelea kutembea katika kuitamka, katika kutamka. Baada ya kuelezea ndoto hakuendelea kuongelea miganda, alianza kujiongelea yeye jinsi ambavyo anajiona katika ule ushindi. Ndivyo ambavyo mwana wa Mungu anapaswa kuwa. Provided ameamua kutembea katika Kristo Yesu, ameamua kutembea katika Kristo Yesu, Mungu lazima ampe ushindi. Kwa hiyo ni lazima naye kabla safari haijaanza, ameshakuwa na ile picha ya ndani, ameshakuwa na ile ndoto, lazima aanze kutembea. Kwa maneno ana ukiri gani? Kwa matendo anafanya nini? Kwa sababu maneno tu haitoshi. Kile ambacho mtu anatenda ndio kinachompelekea mtu ajulikane kwamba anaelekea hii safari ya ushindi ama haelekei. Maana mwelekeo, unachokifanya, unachokitamka kinaamua huyu mtu kweli safari yake hii ya ushindi anaielekea au haielekei. Umemwamini Kristo, Warumi 10:10. Umemwamini Kristo, ushindi wako unaamuliwa na Mungu. Basi na ashukuriwe yeye, kwa sababu yeye ndiye anatupa kushinda. Yeye ndiye anatupa kushinda. Kabla safari haijaanza, kabla safari haijaanza, unaamua kutembea katika ushindi. Ushindi sio kitu ambacho, kutembea katika ushindi sio kitu ambacho utakuja kukikamata mkononi kama ambavyo unakamata medali. Huko utafika, lakini unafikaje? Lazima uwe kama Paulo. Paulo anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ina maana yake haijalishi anapitia njia gani, imani lazima ailinde ili afikie ile medali kwamba mwendo anapomaliza imani iwe imekamilika. Yusufu ambaye tunamuongelea kwa somo letu la leo, barabara yake ilijaa mawe sana, barabara yake ilijaa michanga sana. Ilikuwaje? Katika miaka 17 anatajwa kwamba alikuwa mchunga wa kondoo, mchunga wa wanyama wa wazazi wake. Safari yake inakuja kutimia baada ya yeye kwanza kukosakosa kuuliwa, pili kukosakosa kuuzwa, sio kuuzwa, kutupwa shimoni. Lakini anauzwa utumwani, anakosakoswa kwenda kuanguka kwenye uzinzi. Zaidi ya hapo anakosakoswa, anakaa tena gerezani.
Yote hii ni barabara aliyokuwa anatembea. Alichokifanya kimoja cha muhimu ambayo kila mtu anapaswa kukifanya ni kuendelea kuwa consistent, kuendelea na mwendelezo ule ule, kuendelea kukiri kila alichokiamini, ile ndoto na maono aliyokuwa nayo kuanzia mwanzo. Yale ndio yalikuwa yanamfanya anailinda imani yake. Siwezi kufanya uovu, siwezi kufanya hiki, mimi nasimama na Mungu. Na kwa kuwa Mungu ndo anayepaswa kushukuria, kwa sababu yeye ndo alimpa ushindi kabla safari kuanza, alimheshimisha hata mwisho. Je, una ndoto na una maono? Yashikilie. Lazima uanze safari ya ushindi, lakini kabla hujaanza, tambua kabisa wewe ni mshindi kabla ya safari kuanza. Shalom, shalom.